Nilimzungumzia sana mama, au sio? Nimemsema sana. Nilitamani mtu aniambie hivi, hayo unayoyasema juu ya Samia ni ya uongo. Mpaka sasa nasubiri niambiwe nimedanganya juu ya mambo ambayo ameyafanya Samia. Amefukuza Wamasai zaidi ya kama akikubali kuondolewa wote, kwa sababu bado kuna mpambano mkubwa sana. Watu zaidi ya 200,000 wataondolewa Ngorongoro kupelekwa Handeni, kilomita 547 kutoka nchi yao ya asili. Yaani nyie hapa wa Mpwapwa muondolewe mpelekwe labda Shinyanga kwa maelfu, mkatupwe huko. Wakoloni hawakufanya hivi. Wajerumani na ukatili wao hawakuwahi kufukuza watu wetu kwa idadi kubwa namna hiyo. Waingereza hawakuwahi kufanya hivyo. Nyerere hakuwahi kufanya hivyo. Alituvuruga sana na vijiji vya ujamaa, hakufukuza watu kwa maelfu kwenda mbali namna hiyo. Watangulizi wake wote hawakuwahi kufanya hivyo. Sio Mwinyi, sio Mkapa, sio Kikwete, sio Magufuli. Huyu mama ambaye amepata urais wa muungano kwa sababu tu ya muungano, na ndio yalikuwa maneno yangu, anafukuza watu wetu kwa malaki, anawapa ardhi Waarabu. Mnataka tusemeje? Tuwe wapole namna gani? Jana amefukuza watu kwa maelfu, bomolea watu nyumba zao. Angalieni zitakuwa kwenye mitandao. Watoto wanalia, nyumba zimebomolewa, hawana pa kulala. Nataka tuwe wapole namna gani? Tuseme kwa nidhamu namna gani kwa matendo hayo? Na bandari je? Na bandari je? Na bandari je? Ameuza bandari za kwetu, sio za kwao. Sio? Ni uongo? Mimi natamani mtu aniambie hivi, Mheshimiwa Lissu hapo umedanganya. Au ananiambia mbaguzi, unaleta fitna. Kweli si kweli? Jibu rahisi tu. Hii hoja ni ya kweli au si ya kweli? Si kweli kwamba ametia mkataba wa kuuza bandari zetu? Si kweli kwamba hajagusa za Zanzibar? Sio kweli kwamba anafukuza Wamasai Ngorongoro? Si kweli kwamba watu wameondolewa jana Sikia? Tuseme nini? Tusemeje? Kwa ndugu zangu wa Mpwapwa, hili jambo ni jambo linalohusu nchi yetu, wewe na mimi, linawahusu na wao vile vile. Hatutaki muungano ambao unatoa haki na fursa kwa upande mmoja, unawezesha upande mmoja kumiliki ardhi na kufukuza watu wetu huku, halafu sisi kule unatuita wabara. Hatukubali muungano wa aina hiyo, na wala sio aibu kusema hadharani. Nafikiri ni aibu kujifanya hamnazo tukanyamaza nyamaza. Hiyo ndio aibu. Hiyo ndio aibu.